Wakati wekundu Msimbazi Simba Sports Club wapo kwenye vita kali dhidi ya Azam FC wakiwania nafasi ya pili ili waweze kupata nafasi ya kwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu 2024-2025. Beki wao Kitasa Inonga Baka Varane hayupo tena na moyo wa kuendelea kusalia ndani ya wekundu wa Msimbazi. Mbali zaidi, hili ni kama pigo, amekana mkataba wake wa Simba Sports Club ambao alisaini nao kwamba anapaswa kusalia Simba hadi msimu 2025. Mabosi wa Simba wamesisitiza kwamba beki wao wakati wa timu hiyo Inonga Baka Varane ana mkataba hadi mwakani, na kwa sasa wanasubiri kupokea ofa kutoka klabu yoyote inayomhitaji beki huyo raia wa Kongo. Ameweka bayana kwamba ndio imetokea hivyo, kwani anamaliza mkataba mwishoni mwa msimu huu. Kumekuwa na sintofahamu baina ya Inonga na Simba, kwani ghafla tu mchezaji huyo amesepa zake klabuni baada ya kudaiwa kupata majeraha na kutotumika kwenye mechi kadhaa za ligi kuu. Ikielezwa ameenda Ufaransa akijiandaa kutua moja ya klabu ya Afrika Kaskazini iliyompa mkataba wa awali. Arena iliyowasiliana na mchezaji huyo jana kutaka kujua ukweli wa mustakabali wake Msimbazi, ambapo alijibu kwa kifupi kwamba mkataba wake unamalizika mwishoni mwa msimu huu. "Huu ni msimu wangu wa mwisho wa Simba Sports Club," alijibu Inonga kwa kifupi, na alipoulizwa juu ya mahali alipoibukia aliishia tu kucheka bila kusema lolote. Hata hivyo, ofisa habari wa klabu hiyo ya Simba Ahmed Ally akiwa jijini Arusha alifunguka kuwa achana na hizo habari, Inonga bado ni mchezaji wetu, kwani ana mkataba hadi 2025 na kama kuna klabu inayomhitaji ni lazima ije kumalizana nasi na tumeiacha milango wazi. Simba hatuna tabia ya kumbania mchezaji, lakini Inonga yeye ameukataa mkataba ambao alionao. Hizi ni tabia mbaya kwa wachezaji kutoka mataifa tofauti tofauti. Hii sio kwa mara ya kwanza kutokea kwa Inonga kukataa mkataba, lakini wachezaji wengi ambao ni maprofessional kutoka mataifa ya nje wamekuwa na tabia ya kufika wakati wanakana mikataba ambayo wamesaini na hizi timu za Tanzania, Simba, Young Africans, Azam. Tumeona Prince Dube amekana mkataba wake majuzi, leo tena Inonga naye anakwenda kukana mkataba. Lakini sio kwa Inonga tu, ni wachezaji wengi ambao wamekana mkataba. Hata Young Africans pale Bernard Morrison aliwahi kuwakana na akaenda kucheza Simba Sports Club. Ni mwendelezo wa kila ambacho kinaendelea kwenye soka la Tanzania kutokana na kwamba bado huenda vilabu vyetu havijajua namna kusaini mikataba na wachezaji ili kuweza kuwahimili na kuwamudu wao kama wao. Inafika muda wanafanya maamuzi wanavyotaka. Inonga naye amekana mkataba ndani ya Simba Sports Club. Je, nini maoni yako?